Naitwa Anthony Mzee Kasore, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi. Leo hii tumekuja katika wilaya ya Iramba katika chuo kinachojengwa katika wilaya hii ambacho ni kichuo kimojawapo kati ya vyuo 65 vinavyojengwa katika wilaya na kimoja cha mkoa. Kwa hiyo katika wilaya hii chuo chetu kipo kinajengwa hapa, na katika ujenzi huu tumefika leo kuona namna ambavyo utekelezaji wa mradi unavyofanyika na ujenzi unavyoendelea, na kama tunavyojionea tumeweza kupita na kuona kwamba mradi unaendaje. Tulikuwa kidogo na changamoto kidogo za utekelezaji, lakini zimeshaweza kukamilika, hivyo zimepelekea sasa mradi wetu kuweza kuanza kwa ukamilifu na kuweza kwenda vizuri. Kama tunavyoona katika hapa nyuma ni majengo ambayo yameenda kujengwa, ambapo tutakuwa na jengo la utawala, tutakuwa na nyumba ya mkuu wa chuo, tutakuwa na karakana, tutakuwa na madarasa ambayo yote yatakuja sasa ni awamu hii ya kwanza ya majengo 9, ambapo baada ya majengo haya 9 kukamilika yatakuja majengo mengine 8 kwa ajili ya kukamilisha mradi mzima. Lakini kutokana na utekelezaji wa huu mradi tumeona na tumeweza kushauriana na wanaotekeleza, ambapo mradi wetu unasimamiwa na mdhibiti ubora katika wilaya hii, lakini pia yupo mshauri elekezi ambaye ni Biko anayetekeleza mradi katika wilaya hii katika ujenzi huu. Kwa hiyo tumeweza kupita, tumeweza kuona na kushauriana ambavyo mradi unavyoendelea, na tumeweza kusisitiza kwamba tuzingatie ubora wa mradi tunavyotakiwa, lakini pia katika kuhakikisha kwamba basi material yanakuwa yanapimwa sambamba na kuhakikisha kwamba ujenzi wetu unafuata michoro na kuweza kutoa ushauri pale inapokuwa inaonekana kwamba inatakiwa iweze kutolewa ushauri ili kuhakikisha kwamba ujenzi uweze kwenda kuwa na viwango na ubora unaotakiwa. Kutekeleza miradi hii ni katika kuhakikisha kwamba tunakuwa na lengo, na lengo ni kuhakikisha kwamba udahili wa utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi unakuwa umeongezeka. Nia na lengo ya serikali ni kuhakikisha kwamba vyuo vyote vya ufundi stadi nchini vinakuwa vimeweza kudahili wanafunzi 700,000 katika mwaka mmoja, na sasa hivi ilikuwa imefikiwa kati ya 361,000, ambapo sasa hili lengo lazima katika kulifikia ilikuwa imeonekana kwamba lazima vyuo vya ufundi stadi viweze kujengwa. Ujenzi huu wa vyuo hivi vya ufundi stadi ambavyo vinajengwa 65 katika wilaya 64 na kimoja cha mkoa, maana yake sasa inaenda kutupelekea sasa lile lengo la kuongeza udahili kuweza kuongezeka, na tunaamini kutoka katika 360,000 mpaka sasa kufikia lile lengo la 700,000 tutakuwa tumefikia kwa kuweza kuhakikisha kwamba mradi umekamilika kwa wakati ili lengo hili la serikali liweze kufikiwa. Na hili lengo lilikuwa linatakiwa lifikie ifikapo 2025. Kwa hiyo tunaamini ujenzi huu unaoenda kufanyika, unavyoenda kukamilika na kuanza udahili, tutakuwa tumeweza kufikia lengo hilo la vijana 700,000 kwa mwaka kuweza kuhudhuria mafunzo ya ufundi stadi katika maeneo mbalimbali nchini. Lakini sambamba na hilo, tunajua kwamba kuna mabadiliko ya sera ya elimu ambayo inapelekea sasa kuwepo na swala zima la mafunzo ya amali kuanzia ngazi ya elimu ya sekondari, ambayo hilo swala pia litakuwa pia ndani ya VETA ambalo litakuwa linafanyika. Kwa hiyo tunaamini ili kufikia hayo malengo na mabadiliko haya ya sera pamoja na mabadiliko ya mitaala ambayo inapelekea pia kwa mafunzo ya amali katika shule za sekondari, tunaenda kulifikia lile lengo la serikali la kuwa na wanafunzi 700,000 katika mwaka ambao wanapita katika mafunzo ya ufundi stadi. Lakini hii pia inaendana na sera zingine za nchi za kuhakikisha kwamba tunakuwa na nchi ambayo inakuwa na viwanda. Ili tuweze kuwa na viwanda, tunahitajika kuweza kuwa na wataalamu na wajuzi watakaoweza kushiriki katika utendaji kazi wa shughuli hizo katika viwanda mbalimbali. Kwa hiyo kutokana na lengo hilo la 700,000 na shughuli za nchi za kuhitaji nchi kuwa na viwanda, tunaamini katika mabadiliko ya sera, ujengaji wa vyuo hivi, upanuaji wa miundombinu mbalimbali katika utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi, lengo hili linaenda kufikiwa na tunaamini kwamba wananchi wataweza kufaidika kupata ujuzi na kupata mafunzo zaidi ya amali. Asante.
Kwa majina naitwa Engineer Kevin Reumbiza, ni msimamizi wa mradi wa chuo cha VETA cha katika wilaya hii ya Iramba mkoani Singida, ukiwa ni mpango wa kujenga vyuo 64 Tanzania nzima.
Chuo chetu hiki cha VETA kipo katika wilaya ya Iramba kama nilivyosema, katika eneo kata ya Kiomboi. Mradi huu kwa phase 1 ipo na majengo 9. Jengo la kwanza ni administration block, workshop 3, classrooms, staff house, power house na guard house pamoja na choo. Mpaka sasa tangu tulivyoanza tarehe 11 mwezi wa 9, kwa kuchelewa kwa sababu ilitakiwa tuanze tarehe 1 mwezi wa 6, tumeshafikia 10% ya ujenzi ambayo inahusisha uchimbaji wa misingi, umwagaji wa blinding na ujenzi wa tofali za msingi katika majengo yote 9. Mpaka sasa naamini ni 9% kwenda 10 kwa wiki hii moja tuliyoifanya kazi tangu tarehe 16. Kulingana na work schedule ilitakiwa tufanye kazi kwa miezi 6 tu, na kwa sababu tulianza tarehe 11 mwezi wa 9, natumai kwenye mwisho wa mwezi wa 3 tutakuwa tunamaliza kujenga. Mambo yote yakikaa sawa, pasipokuwa na changamoto yoyote kubwa zikiwemo za hali ya hewa na ucheleweshaji wa madini ya ujenzi.